Sijui kwa nini unanifanyia hivi, sijui. Tuliachana miaka 2 iliyopita, nimeishi maisha yangu, nimeona maisha ni magumu, nimekuja Saudia. Umesema unataka watoto, watoto umeenda umewachukua, umesema utahudumia mwenyewe, lakini hukuwahudumia mwenyewe.
So yes guys, there's this certain video ambayo ina trend sana kwa mtandao sasa hii. Huyu mtoto wa kike anataka kujiua, hakutaja jina lake, lakini ni mtoto wa kike fulani hivi ambapo anataka kujiua, kisa na mkasa, pesa yake imeliwa na mwanaume wake ama mme wake wa zamani. Tunasema hivi kwa sababu kulingana na ile kitu ambayo tuliongea ni kwamba yule mwanaume hawako pamoja tena, maybe they have divorced, eh? Sa hawako pamoja tena. Sa huyu mwanamke analalamika maisha yale anayopitia Saudia kwamba ni magumu, lakini yalipwa, na licha ya kulipwa zile pesa zake ilikuwa yazisave kwa akaunti ya mme wake, ambayo mme wake alikuwa na jina laitwa Simon, eh? So kwa zile pesa ambazo yazisave ama kwa ile account ambayo yasave ni account ya huyu mme wake Simon, na kwa 2 years huyu msichana amesave pesa yake kwa account ya Simon, na Simon akachukua hiyo pesa akaikula akaimaliza. Sasa mtoto wa watu maskini au msichana wa watu maskini hana pesa yoyote kwa account, na alifanya vile kwa sababu yajua ni baba toto yule, na kwa sababu ni baba toto basi alitumia akaunti yake kwa sababu baba toto alirequest watoto akae nao yeye mwenyewe. So kiasi ya kwamba alikuwa akimruhusu akichukua kidogo kidogo, ile chukua nataka hivi, chukua nataka hivi, chukua nataka hivi. Mwanaume wetu ama kijana wetu mtanashati Tyson, I'm not, I'm sorry, kijana wetu Simon akachukua hiyo pesa yote pup, akaipiga chini akaimaliza. So leo nimesema sitanyamazia hii, nimepata hii information na nikasema I have to come back here kwa sababu kama unavyojua KG Chipande yuko hapa kukuchanua. So ladies ambao wako Saudi Arabia, kwa sababu huyu msichana ametoka Saudi Arabia, na lazima tuongee tu ile kweli, tuongee tusifichane. Mapenzi wengi wenu yamewakoroga, mapenzi yamewakoroga in a way that unaamini mtu kiasi ya kwamba unasahau mpaka maisha yako. I'm very much sure 100% huyu msichana, huyu mwanadada wetu amepata kujinyonga, ana wazazi wake, na wale wazazi wake labda either mama ama baba ama kaka yake ama dada yake wako wenye wako na account. Okay, sawa, hata kama umesema hutaamini family members, lakini jiulize swali la kwanza, je, atakayekula pesa kati ya baba mzazi wako na mama mzazi wako, hawa wawili, na ale pesa mtu ambaye humjui ukoo hata nitoka wapi, nani ambaye atakuwa na fadhali? At least baba yako aliteseka kwa ajili yako ukue, mama yako aliteseka kwa ajili yako ukue. Hata kila wale utasema baadaye utasamea, lakini huyu mwanaume ambaye hata humjui ukoo, mpatana naye ukiwa tu na meno yako, mpatana naye unatumia akaunti yake, how come? Ya vile maisha ya Kenya ninavyoyaona yako, si wakati mzuri sasa ya kuamini mtu kabisa na stori za pesa kabisa kabisa. Hata mi mwenyewe hakuna venye akaunti yangu itasoma 200,000 na nikubali kulala njaa just because ati nakuwekea pesa wewe, lazima nitatumia, siwezi lala njaa. So hii kitengo ama hichi wazo la kujifanya tujiue, my sister, sio suluhisho kabisa, total kabisa, hiyo sio suluhisho, kwa sababu once ukijiua umejiandikia madhambi mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umejitoa uhai wako mwenyewe. Wewe ni kujitoa uhai wako kabisa. So ukijiua ama ufanye kitendo ambacho sicho, hautakuwa umesaidia popote. Saa hii at least watoto wako unajua wako hai, watoto wako labda baba alipokula zile pesa, watoto wako pia walizikula zile pesa, maybe alikuwa ananunua chakula ambao chakula pia watoto wako walikuwa wanakula. So it's a right time sasa ushagundua ukweli, ama mwanadada wetu mwambie sasa ashajua ukweli, na baada ya kuwa ashajua ukweli afanye nini? Atafute njia mwafaka ya kujiendeleza kimaisha. Mikono yake iko hai, ndio maana amechukua mpaka kitanzi ajifunge mtandio huu wa black, eh? Kwa hivyo mikono yake ina uzima, nguvu ako nazo za miguu, ndio maana akapanda pale alipopanda ili ajifunge. Uhai ako nao, ndio maana yapumua na yaongea. Mdomo ako nao yaongea, yasikizwa. Kazini yuko Uarabuni, kumaanisha hata umwezi ukifika tarehe 30 atalipwa. Ni kitu gani kinakufanya ujiue? What is that main thing that makes you either you kill yourself ama you pretend to kill yourself? Kile kitu kinachokujifanya mpaka wajifanyisha either ujiue ama wataka kujiua, ni kitu gani hicho? That's what I need to know, kwa sababu uhai uko nao. Kama mtu ankula pesa ankula tayari, na kiukweli ni kwa ajili ya ujinga wako, tutasema ni kwa ajili ya ujinga wa huyu msichana. Of course yes. Kwa sababu gani ameamini mtu kupita kiasi? Kwa nini usingeamini baba mama yako ama baba yako? Baba yako mama yako angekuwa na watoto wako, I'm very much sure hata kama angekula, tunasema zimu linalokujua halikuli likakumaliza, lakini lile lisilokujua, my friend, Litakuchanganya mpaka likuchomoe, yani ubaki una lolote. Sasa angalia huyu mtoto wa kike maskini, na hii it's good picture. Yani sisi wetu wote ambao nyinyi nyote mko huko Arabuni, wale wasichana wetu ambao wako Arabuni, wachukue hii kama lesson. Let them take this as a lesson. Kuna wanaume wengi sana ambao wakikuona ukipost picha zako nzuri nzuri ama ukifanya project zako nzuri nzuri nyumbani, either unajenga nyumba ya kuishi ya rental, unavisha mzazi wako vizuri, ndugu zako unawasomesha vizuri shule nzuri nzuri, ama hata watoto wako unawavalisha, unawasomesha shule nzuri nzuri. Kuna watu hawafurahii. There are some people that are not happy seeing you enjoying. There are some people ambao hawafurahii wakikuona wewe unafanya vitu vizuri wakati wao wameketi wanaangalilia. So make sure that you are doing something that is good for you, na usikubali kutiwa box na mtu mjinga ambaye hana kesho wala hana kesho kutwa. Yani mtu anketi tu hapo ya kungoja wewe ufanye kazi umtumie pesa. My friend, hey, take a note on this. Tushapata mfano mzuri huu, mfano mzuri ulio hai tushaupata huu. Sasa kama wewe utajifanya mjanja, ujionyeshe umpendwa, useme nishapendwa, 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 kesho utakuja utatulia hapo ukijifunga kitanzi, utajiua. Mwarabu hatasema umejua, Mwarabu atasema stories zingine tofauti, kwa sababu once ukijiua kuna postmortem itafanyika, itaonekana umejua. Yule mwenye umejua kwa ajili yake ataenjoy maisha yake, ataendelea, na wewe utakuwa umejiandikia madhambi mara mbili zaidi hata, yani utakuwa ni kisa baada ya kisa. Umejua watoto wako wanateseka kwa mayatima, wazazi wako unawachia huzuni, familia yako unaiachia in a way that watafa, yani it's double double mistake ambayo unaifanya kujiua ama kuonyesha mtu nataka kujiua. Na once hiyo pepo, hiyo shetani wa kutaka kujiua akikusha kuingia, kama kweli unadanganya ili uchukue video ili uonyeshe watu kwamba unataka kujiua, huyo shetani siku moja akija akikuingia cha ukweli ukweli kabisa, hey, utajifunga, utajiua, na hakuna mtu atakutetea kwa sababu utakuwa peke yako na no one will be around there telling you sorry. Utambuaje sorry wakati roho yako itakuwa ishaenda, ishatangulia mbele ya mauti? Nani atakayekwambia sorry? So we have to learn from this story. We have to learn from this lady. We have to learn, we have to learn. All those ladies, mwache kuamini watu sana, mwache kuamini watu sana. Mwingine juzi tumeongelea kuhusu amechukuliwa pesa zake online kwa sababu ameamini mtu ambaye ametoka kwenye family member wake, yani family member wake amemwamini, ameliwa pesa zake. Huyu ameamini mwanaume ambaye wameachana, they have divorced, na hata huwezi jua hicho kisa cha kusababisha kudivorce. Kama mmedivorce na yeye, unajuaje kama na kisasi anataka kukilipiza kisasi chako? Leo unaenda unatumia akaunti yake. Mwanzo, all those ladies who want to travel kwa sasa, kwa sahii, kama unataka kusafiri, either ni mwanaume au ni mwanamke unataka kusafiri, make sure that you open your own account. Usikuje huku kaja ukategemea akaunti ya mamako ama babako ama akaunti ya rafiki yako ama ya mke wako ama mme wako. Open your own personal account, either ni kwa banki yoyote ile ama kwa sacco yoyote ile. Open your own account. Guys, I'm repeating, M-Pesa sio account ya kuweka pesa zako wewe usave, kwa sababu nothing, anything can happen. Anything can happen. Ile pesa ambayo unajiweka kwa M-Pesa utaitumia, utarudi nyumbani na nini? Nothing. So guys, let's learn from this. Kama huyu alifanya mistake akaja Uarabuni bila kufungua akaunti yake ambaye angeweza kujiwekea pesa mwenyewe, basi sisi ambao tumebakia tujiwekee pesa zetu mahali ambapo zitafanya tusaidike insha Allah. Tukitaka kusafiri, hata tukisafiri tukilipwa pesa zetu tunajua tunaziweka wapi, na tukitaka kurudi tunajua pesa zetu tutazipata wapi, mpaka tufanye vile vitu ambavyo tumenuia kufanya kwa maisha yetu na zile pesa ambazo tumezitafuta kwa jasho sana, kwa sababu unavyojua maisha ya Uarabuni si mchezo. Maisha ya Uarabuni si mchezo, najua na experience nayo, na sitadanganya mtu ya kwamba sahii pesa zako mtumie mtu akuwekee. My friend, maisha ya Kenya sivyo yale yalivyo. Zakayo amechapanisha huku ni kubaya sana. So guys, take note on this. And this is KG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share this video. See you.